Akusahau, akose kutimiza ule mbaraka. Yakobo alivumilia. Yakobo alitembea katika jangwa. Yakobo alienda bila chakula. Yakobo alienda bila maji, lakini Yakobo hakukata tamaa, alimtumainia Mungu. Mara ngapi naona kosa kutii? Mara ngapi naona kosa kuvumilia? Mara ngapi naona unataka mambo yale vile unavyotaka badala ya kusikiza sauti ya Mungu, ndio ukajue kwamba nimeitwa na Mungu, wache nienende vile Mungu anavyotaka, na ukaone Mungu atatimiza mbaraka wake ndani ya maisha yako. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nami ninaomba leo, Bwana ufungie ufahamu wangu, Bwana ufungie akili zangu, nikayashike maagizo yako, maana maisha ya kushindwa si yangu tena. Siku ya leo niko mbele zako nikidai hizo baraka za Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Bwana nipe kutii vile Yakobo alivyotii. Hakuona zile shida, alikuona wewe na ukampa kushinda. Amen. Kwa hiyo Yakobo, wacha tuone tena, ninaruka ninaenda hapo mstari mlango wa 30. Bado hapa ako njiani, hapo ameenda amefika, na wakati amefika, unajua ni mambo gani hata Laban amemfanyia. Ameenda kwanza akawa amempenda Raheli, Laban akageuza akampa Lea, akafanya kazi tena miaka 10 na miaka 7 yote jumla ikawa miaka 14, ndiye akapewa huyu Raheli, na Mungu akaa tena akafunga hiyo tumbo ya Raheli, Lea akawa na zaa, ikawa ni mafarakano, lakini bado Yakobo alimtumikia Mungu kwa uaminifu chini ya Labani. Na wewe uaminifu wako kwa Mungu uko wapi? Hapo 30 nitasoma tu mstari wa 30 hadi 31. No, wacha nisome hapo kuanzia 27. Hapa kuanzia 27 ni kwamba wewe unayeshika maagizo ya Mungu mahali popote ulipo, baraka za Mungu zitaambatana pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Uliyeitwa na Mungu, uliye katika utiifu wa Mungu mahali popote ulipo, maana hata hapa tutasoma, utasoma mwenyewe kwa nafasi yako. Wakati Yakobo alikuwa hajaenda kwa Laban, Laban aliishi maisha ya upungufu, hata wanyama wake walikuwa ni wachache, lakini baada ya Yakobo kwenda pale, maana alikuwa mbarikiwa, hata zile ng'ombe zikaanza kuzaana. Na wakati Yakobo ameoa hawa watoto wake, akimuuliza akamwambia, sasa na mimi nitakulipa nini? Maana amependezewa, hata mwenyewe akakiri. Lakini sasa Yakobo akawa anamwambia, mimi nimekutumikia kwa uaminifu. Je, mpendwa, na wewe ni mwaminifu kwa mwito wa kisima? Wewe ni mwaminifu kwa mwito wa Mungu ndani ya maisha yako? Ama wewe ndio unakaa unasema, kwa nini niliokoka? Kwa nini nilikuja kisima? Mbona kisima mambo iko hivi? Unakaa ukinguruma bure badala ya kumwona Mungu aliyekuita na kuweka kisima, na wewe Mungu akuinue. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Soma pamoja nami hiyo 30, tasoma hapo kuanzia mstari wa 27. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Kweli si kweli? Angalia sasa, Yakobo amemwambia heri nirudi kwetu, ingawa wakati wa Mungu ulikuwa hujafika. Laban ameshtuka, anaona vile Mungu amenibariki nikiwa na huyu Lea akienda mimi sitakuwa na kitu. Ndiye anamuomba, anamwambia ikiwa nimepata fadhili machoni pako. Ni baraka si baraka? Ni baraka si baraka? Soma nani? Akasema, sema mshahara wako utakao nami nitatoa. Ajabu, naona yeye alikuwa anafanya tu kazi, Ndio sasa wanamwambia sema mshahara, lakini pale ndio wanaenda, ndio sasa akamwambia wale ng'ombe wenye madoadoa na mbuzi. Sasa maana walikuwa ni wachache, ndio akasema atampa Yakobo na wale wengine wabaki. Wacha na Mungu akageuza. Sasa zile za Yakobo ndio zikaja zikawa nini? Zikawa ni nyingi. Kwa nini? Yakobo alikuwa mbarikiwa. Kwa hivyo na wewe chochote unachotia mkono wako kinastahili kuwa kimebarikiwa, maana wewe ni uzao wa Yakobo na wewe ni mbarikiwa, kwa sababu yaliyo makusudi ya Mungu yatatimia maishani mwako ikiwa utatii na kuyashika maagizo ya Mungu unaambiwa siku ya leo katika neno lake. Soma pamoja nami mstari wa 29. Akamwambia, sasa ni Yakobo anamjibu, akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Soma nami 31. Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili nitalishika wanyama wako tena kuwalinda. Sorry, hapa ni kwamba nitalisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale ndio Yakobo anamwelezea na baada anamwambia atakuwa mwaminifu kwa Labani, mbali na yale Labani anaomfanyia. Pendo, na wewe ni mwaminifu kiwango gani? Maana tumekosa kuyashika maagizo ya Mungu kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu. Tumekosa kuyashika maagizo ya Mungu kwa sababu ya kutokuamini. Leo unaambiwa hii, unaenda huko. Leo unaambiwa hii, unaenda huko. Alafu zile baraka zako mpendwa unazikosa. Lakini leo nataka uwe mwaminifu na ahadi ya Mungu. Siku ya ibada uwe mwaminifu, na sasa na wewe ikapate kutimia kwako. Maana Yakobo alitoa hata uhai wake kwa ajili ya wale wanyama wa Laban, na hata hakuna mmoja aliyeliwa na wanyama. Ukisoma ndani utaona hata yeye alikuwa anaenda anaoa wale wanyama. Nikiwa bahati mbaya wameshika ya Laban, alikuwa anachukua yake anamrudishia, anaweka pale. Sasa Yakobo ule mwaminifu wake ukafanya na Mungu akambariki na zaidi. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, hata nami ninaomba. Nasema inua mikono yako. Bwana Yesu, nami ninaomba unipe uaminifu, niwe mwaminifu kwa kanisa lako, niwe mwaminifu kwa nyumba yangu, niwe mwaminifu hata pale nimeajiriwa, niwe mwaminifu. Maana leo umeniambia vile ulivyomwambia Israeli, baba yangu, utabariki na uzao wake. Nami siku ya leo mbele zako nitayashika maagizo yako, maana maisha ya Misri, ya madeni, ya magonjwa, ya ukiwa si yangu tena. Amen. Na mwingine mwanasema mahali umeajiriwa, mwenye kazi yako pale unafanya, akitoka akienda huko na wewe unaketi. Yakobo alifanya kazi kwa uaminifu na ile pia ikampendeza Mungu na ndio Mungu akambariki. Sasa na uwe mwaminifu pale kwa kazi, Mungu akaona ule uaminifu na wewe ndio Mungu apate kukubariki. Amen. Ninamalizia hapa hapo katika Mwanzo 31, nitasoma mstari mmoja tu wa tatu. Hapa sasa wakati wa Mungu umefika. Zile tabu zote Yakobo amepitia, yale mahangaiko yote, maana Yakobo alikaa kwa Laban karibu miaka 20.
Alivumilia, na sasa ndio Mungu akingojea tena sauti ya Mungu, na ndio Mungu akamwambia sasa atoke arudi kule, maana Bwana amemtengenezea njia na amemwandalia pale mahali alipolala, na akamwahidi hiyo nchi atampa. Mwambie jirani yako, ngojea wakati wa Mungu na mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yako. Amen. Soma nani? Nimesema Mwanzo 31 mstari wa 3 peke yake. Bwana akamwambia Yakobo. Ene, wacha nisome na wapili ndio elewe. Maana pia hapa Laban alikuwa ameanza kumwonea wivu, maana wale wanyama wake wameongezeka. Mungu amembariki hata na watoto. Sasa hata watoto wa Laban wakawa hawataki kumwona Yakobo, uso wa Laban ukawa umegeuka, na ndio sasa Mungu akamwambia sasa naye atoke aende pale mahali amemwandalia. Amen. Soma nani? Yakobo akaona uso wa Laban ya kuwa hakumtazama vyema kama jana na juzi. Amen. Kwa hiyo sasa hapa ile roho mbaya ya wivu, ile roho mbaya ya tamaa ilimwingia Laban, na ndio Mungu akamwambia Yakobo, wakati wako umefika, toka. Maana tena alikuwa amejua amembariki. Soma mstari wa 3 nani. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Amen. Leo nikuulize, mara ngapi na sisi tunafanya uamuzi wetu hata tunatoka katika utukufu wa Mungu? Kama hapa Kisima kwa huduma, nimeona hata wengi Mungu anaenda kuwainua, lakini mtu anakaa kidogo unasikia ametoka. Mtu anakaa kidogo ametoka. Baadaye ukifika kule unakuta mambo yamekuwa ni magumu na mazito. Kwa nini? Hawakutii na kuenenda vile Mungu anavyotaka. Kwa hiyo Yakobo alivumilia Laban akimhangaisha, lakini akawa anangojea wakati wa Mungu ndani ya maisha yake. Unangojea wakati wa Mungu. Hebu uliza jirani yako, naona wengine anasinzia. Muulize, unangojea wakati wa Mungu wewe ndani ya maisha yako? Mwambie wewe usikose baraka zako. Mwambie hata akiwa ni magumu kama yale ya Yakobo, Mungu hawezi kukusahau. Malaika ako pale anapeleka habari. Mwambie anapanda ile ngazi. Mwambie anaambatana na wewe. Muonyeshe vile anapanda ngazi. Mwambie anateremka na kupanda, anateremka na kupanda, anateremka. Mwambie anapeleka hizo habari, anapeleka hizo habari, anapeleka hizo habari. Mwanangu, sioni mikono yako. Uko wapi wewe? Hebu peleka, peleka. Maana malaika yako akiona unahangaika, akiona unadhulumiwa, hata pale umeachiliwa, bado anapeleka hizo habari, anapeleka, na ndio Mungu anafungua baraka zako. Amen. Sasa wakati amepeleka, hata sasa fungua, na Mungu anafungua hizo baraka. Mungu anaongeza ile mifugo yako, hata afya yako, hata uzao wako. Mungu anaongeza, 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 Mungu anaongeza katika hata akianza kuangalia na macho mabaya yale alimwangalia Yakobo nayo, Mungu anakuambia sasa, ebu nimekuandalia pale. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwambie jirani yako Mungu hachelewi. Si umshike kwa nguvu ukimwambia, mwambie wewe ndio unachelewa unapohangaika hangaika. Hakuna wakati Mungu anachelewa. Mwambie wakati wa baraka zako ndio huu umefika. Amen. Kwa hivyo leo nilikuwa na watu wawili. Mmoja ni huyo baba yetu Yakobo, wa pili ninaenda kwa mtumishi wa Mungu aliyeitwa Nabii Eliya. Soma nami naenda katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Hapo ni kwamba Mungu anakuuliza wewe mwanakisima, pale mahali unaenda na Mungu hajakutuma, anakuuliza unafanya nini hapa? Amen. Hebu uliza jirani yako, mpapase, mwambie, muulize unafanya nini hapa? Mbona hujampapasa? Mwambie Mungu leo anakuuliza unafanya nini hapa? Maana umeenda kule hajakutuma, unafanya yale hajakutuma.
Mwambie wacha mara moja. Hebu mshike kwa nguvu, mwambie wacha mara moja. Amen. Basi nasoma na wewe. Nimesema Wafalme ya Kwanza 19, naanza kuanzia hapo mstari wa kwanza. Soma nyuma yangu. Basi Ahab akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyoua manabii wote.